Wajitahidi wapate mitaji, wawe wanajishughulisha kidogo kidogo.
Maandalizi yapo tofauti, maana kuna wengine kabla ya kwenda kazini huwa wanasali. Okay, poa, kabla ya kuamka wanaanza shughuli zao nini, wanamuomba Mungu ili shughuli iwe nzuri na kipato pia kionekane chochote kitu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yo, uhali gani tena kwa mara nyingine. Hii ni Sadi TV, ni East African Boy Chacha Brown akishua. Niko hapa kukuletea all breaking news ili kuweza kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kwa huko Mahombwana. Ni asubuhi fulani hivi angavu ambayo nimekwenda kuzunguka maeneo ili kuweza kujua shughuli za wadau. Tutakwenda kuzungumza na kusikiliza maoni ya wadau wengi ili kuweza kufahamu bwana, katika shughuli zao za kila siku ni vipi wanaingiza mapato na ni vipi ambavyo wamekuwa wakipitia changamoto au vipi. Niko hapa ni East African Boy, lakini ukiwa na tukio lolote, una simulizi, mikasa, matukio, unaweza ukanicheki kwa nambari ya simu 0765897899 na kuwa ni unyamwezi wa kutosha sana. Niseme tu nyuma ya kamera ni yule director anasababisha unapata burudani pale ulipopoa. Niseme tu nisikuchoshe, niko na wadau wangu hapa mtaani, inabidi tuzungumze nao kuweza kujua shughuli zao za kila siku, wanaingiza vipi, wanapata nini, lakini pia hata changamoto wanazozipitia. Niko maeneo haya hapa, mwanangu, hebu walete hivi tuende tukazungumze na wadau kuweza kufahamu ni namna gani vipi ambavyo huwa wanajipanga hasa wanapoanza siku. Siku zote unapoamka ndipo unapangilia mipango yako kwamba naingia wapi, naenda kufanya nini. All in all, niko naanza na bodaboda hapa akiwa maeneo ya sokoni hapa, inabidi tufahamu mihangaiko yake imekaaje. Vipi hali bro?
Shwari kaka.
Kama kaa bodaboda wangu.
Fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Amani mwanangu.
Amani.
Yeah.
Bwana, kikawaida wewe shughuli zako za kila siku asubuhi zinakuwa ndo kama hizi zako kupeleka abiria.
Ndio.
Natamani kujua kwamba namna unavyokuwa unajiandaa asubuhi unavyoamka na kuingia kazini.
Mimi asubuhi nikaamka lazima kwanza nikague chombo kama kiko salama. Nikiona kiko salama nawasha, inatulia pale, naoga usoni, napiga chai, ndo naingia jobu.
Ingia job.
Yeah.
Kikawaida kila siku kuna yale mazingira unasikia kwamba mabodaboda huaga mna ile hali unasikia da leo barabarani, sio kweli. Hivi ni mara nyingi huaga inatokea hali hiyo kama
Waga inatokea, sometimes waga inatokea na pia ni siku waga inakuwa ni kama siku ya kama sikosei Jumanne na siku ya Alhamisi.
siku baadhi.
Hizo siku zinakuwaga ni ngumu sana. Yaani hizo siku kupata ni ngumu mno, ngumu.
Mbona mara nyingi mabodaboda mnakuwa mnatega maeneo ya sokoni hapa, au ndo ile mnakuja mnaangalia wale wadau ambao wanakuja kuemea, wanaporudi nyumbani ndo unakuwa
Ndio hivyo, ina maana kwamba sokoni kuna watu wanakuja kuemea hapa. Kwa hiyo unapopaki hapa unaweza kupata abiria.
kuna zile changamoto katika kazi hivi.
Changamoto zipo mwanangu. Changamoto haziwezi kukosa manake changamoto zipo na
Kuna ile unajikuta bwana, kwa hii nilopitia kidogo inifanye nikaacha ubodaboda.
changamoto za kwanza ambazo zipo. Yaani unaweza ukajikuta mfano uko hapa sokoni. Hiyo sasa ndio changamoto kubwa. Unakuta watu wengi wanaopanda bodaboda wengi waga ni Wakongo. Sasa unajikuta wewe ni Mrundi, haujui ile lugha sasa. Unaona? Sasa inakubidi sasa na wewe uanze kujifunza. Maana unapomwambia mama twende, anasema ah, naenda na Mkongo mwenzangu. Kwa hiyo unajikuta ndio hiyo changamoto, unajikuta hata kesho upate hamu tena ya kurudi hapa sokoni. Kwa hiyo ndo kama hivyo, changamoto zenyewe zipo za kutosha na zingine zingine zipo nyingi. Zipo.
Lakini kama bodaboda unajisimamia na unasimamia vipi ili kuweza kuzikabili zote?
Kwa kawaida kwa kila kazi ni kujiamini, kwa kila kazi ni kujiamini. Ukijiamini basi hizo changamoto haziwezi zikakustua.
Asante sana mwanangu.
Hamna noma blast.
Bwana, kikawaida akiamka asubuhi kabla hajaingia mzigoni anahakikisha amenawa uso. Baada ya kunawa uso anahakikisha amegonga chai, ndipo mtafute mtafute inaanzia hapo. Nimkanganyikeni, hii ni East African Boy, walete huku mwanangu. Niko na mabodaboda hapa, inabidi tuzungumze nao. Habari yako kaka?
Shwari sawa.
Nzima.
Mzima.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Lawi.
Lawi.
Yeah.
Bodaboda mahiri sana mwanangu.
Kawaida tu.
Umewahi kunibeba mara nyingi sana.
Au sio?
Sawa, natamani kufahamu harakati zako kila siku asubuhi kabla hujaanza shughuli zako nini, huwa unafanya mambo gani hivi na unazingatia vitu gani?
Siwezi kuzingatia tu. Unaona kazi ya bodaboda inatakiwa kuamkia tu asubuhi. Yaani ni kuamka, ukiamka Unawaza akili ya kufanya nini? Ya kuendesha bodaboda tu.
Katika hali ya kuwa bodaboda, kinachozingatiwa sana huwa ni muda.
Ya muda.
Sawa, na imani zipo changamoto nyingi ambazo unazipitia wewe kama bodaboda. Labda moja kati ya changamoto ambayo unaweza ukashare na sisi kwa siku ya leo inaweza kuwa ni ipi?
Changamoto ni kuunguza. Tunaunguza sana mafuta. Yaani sijui kama naweza nikasemeje kwa sababu tunahangaika sana.
Vipi kwa upande wa wateja nini?
Wateja sio wengi sana kivile kwa sababu pikipiki zimeshakuwa nyingi sana. Pikipiki zimeshakuwa nyingi. Yaani mpaka watu wanakosa cha kuongea.
Sawa, ikifika asubuhi ikiwa ndo bado hujaanza shughuli, yale maandalizi huwa yanakuwa
Yale maandalizi unaanza kuchemsha pikipiki, unasafisha safisha nini. Alafu unaingia kwa muuza mafuta, anakuwekea mafuta. Mkikuwa eti
hapo ndo tukutane lodi sasa. Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana bwana, niko na kimaski hapa. Habari yako kaka?
Safi, kwema.
Kwema mzima?
Mzima kabisa.
Kwa namna unavyojitupia hivi, huogopi kwamba siwezi kubeba watoto maana wataniogopa?
Hamna. Hiyo inawezekana, maana ni kweli nikivaa hivi watoto wananiogopa. Lakini sometime nikiwa sina abiria inabidi kofia nageuza, naweka kwa nyuma yani. Endapo pale nikipata abiria ndo kama hivyo naweza nikavalia kwa mbele kazi ikaenda.
Wakuitwa nani? Maana mtu hawezi kukufahamu kwa namna unavyojitupia hivi.
Okay, poa. Mimi Kashindi jina langu, lakini wengi wanifahamu kwa jina la Ya Moto, wengine wanafahamu Tolo kama hivyo yani.
Natamani kufahamu maandalizi yako ikiwa bado sasa hujaanza shughuli ya ubodaboda kuingia barabarani nini. Maandalizi yanakuaje na siku inakwenda endaje labda kiufupi?
Hiyo maandalizi hiyo kivipi yani muda ule nataka niingie kazini inakuwaje? Okay, poa. Maandalizi yapo tofauti, maana kuna wengi wengine kabla kwenda kazini huwa wanasali. Okay, poa. Kabla ya kuamka wanaanza shughuli zao nini, wanamuomba Mungu ili shughuli iwe nzuri na kipato pia kionekane chochote kitu. Sasa mimi kwa upande wangu imani nayo, lakini huwa sisali yani. Sometimes huwa naamka zangu kienyeji tu hivyo na aga zangu nyumbani, wa mimi naingia zangu kazini. Aya sawa, kama maza ndo atanipa baraka zake sasa. Nakutakia kazi njema huko. Na wasista pale nini fresh, naingia zangu kazi kama hivyo yani.
Kuna ile umebeba abiria afa anakuambia mimi sina hela, imewahi kutokea?
Brother, mimi ishawahi kunitokea na mpaka sasa hivi hao mabiria kama namna kama hiyo mimi si wabebi yani. Maana ilitokea kwa mabiria walikuwa ni walevi. Walinichukua walikuwa watu watatu wanaume kabisa yani. Tumezunguka kipande kirefu sana alafu mwisho wakaja wakaniambia oya, si hatuna hela labda baadaye. Kumbe pesa sehemu ambayo tumeenda shukia penyewe sio kwao. Kwa hiyo nikawakosa nikala shilingi 6,000 hivyo hivyo. No.
Kwa ni moja kati ya changamoto ambayo umewahi kuipitia hivi katika kazi yako.
Okay, kwa hiyo ni changamoto kubwa mpaka siku hiyo kweli siku imeenda vibaya sana hata hela sijazipata.
Sasa kwa siku ya leo imeanzaje na unaweza ukaihadisia vipi yani?
Siku ya leo bana, mimi naweza penda siku ya leo ni siku ya bahati sana kwangu. Maana Mungu amesaidia. Siku ya leo nimeamkia Makere, nimerudi salama, Mungu amejalia. Ukitizama mpaka sasa hivi ni muda saa sijui saa 5 sijui saa 6, na shilingi hata 32,000 hapa. Kwa hiyo pia nimeshukuru kipato leo kidogo kipo vizuri.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Bwana, kikawaida tunazidi kuzungumza na wadau, tunazunguka, tunajaribu kuongea na wadau wengi sana ambao wanazidi kufanya mambo yao na biashara zao kama shughuli za kila siku au vipi? Kikawaida inabidi tuzungumze hata na baadhi ya wafanyabiashara, mama zetu hao ambao wanauza mboga mboga na lakini hata wale ambao wanauza mabarafu barafu, kwa kuweza kusikiliza labda baadhi ya maoni yao katika biashara zao, shughuli zao za kila siku. Niko na mama yangu hapa, inabidi tuzungumze nao, ndo wafanya biashara. Ukisikia mama fulani, simtaji jina, atakwenda kujitambulisha. Ni wafanya biashara wazuri. Ukihitaji dagaa safi, njoo hapa nyumbani utapata vizuri. Habari yako mama?
Mzuri, marahaba, mzima.
Shikamoo. Mzima kabisa. Sado ya dagaa hapa ni bei gani?
16,000.
16.
Ndiyo, ndiyo.
Dagaa safi kabisa. Sawa, ndo wanamuita mama nani?
Mama Hamisa.
Mama Hamisa.
Kwa majina naitwa Feli Neema.
Sawa, Mama Hamisa, natamani kufahamu kitu kimoja. Na imani hii ni shughuli yako ya kila siku.
Ndiyo,
Tamani kufahamu baadhi ya changamoto ambazo unakutana nazo hapa kila siku asubuhi unapokuwa kazini kwako.
Changamoto huwa sijaziona. Changamoto sijaziona, ila tu kuuza ndo tuna nani, tunakuwa kama vile vene tunaganda, yani mteja ni kama vile umoja umoja.
Hivi imewahi kutokea ukagombana na mteja amekuja kununua hela hajakupa?
Hapana, siwezi kugombana na mteja. Mteja
Kwa wale ambao wanatamani kufanya biashara kama hiyo unayoifanya lakini hawawezi, unaweza ukawashauri kitu gani leo?
naweza nikawashauri wajitahidi. Wajitahidi wapate mitaji, wawe wanajishughulisha kidogo kidogo.
Kwa muda gani unafanya hii biashara?
Na miaka 4 kwa sasa.
Kumbe mama kongwe. Asante sana kwa muda wako mama.
Nashukuru.
Au jaribu kuwashauri mabinti zetu wale ambao wanatamani kufanya biashara.
Sawa, nitawashauri wajitahidi. Tusukume kazi.
Asante sana. Kuuza chostiki barafu zile, ukihitaji vitu baridi vitamu vitamu unakuja. Au sio? Vipi hali?
Bro. Ududu.
Wakuitwa nani? Ram. Asante sana. Natamani kufahamu katika harakati kila siku na katika shughuli yako kwa
Na wiki nimeanza kama Ijumaa ndio nilianza. Pia mimi ndo mimi mpirani ndo kuvaa ndo kupendeza, ila mimi blaza, mimi najua gisi nilivyo, najulikana.
Gani vipi maneno fulani vya kukatisha tamaa? Kwa wale madada ambao hawataki kujishughulisha na biashara yoyote, wewe unaweza kitu gani cha kuambia kwa siku ya leo? Na inoge sana. Pia kuna niseme tujaribu kuzungumza na wazazi wetu hapa na uza nyanya. Habari zenu jamani, kutoka kwa biashara hizi kweli eh? Sawa bwana, kuna upishi wa sehemu ya nani ya nyanya. Msikilizaji, viungo mboga, usimpikie mume wako mboga iko pale, lakini nyanya pata hapa. Shughuli za kila siku, watu ambao wanafanya biashara inabidi tuzungumze nao kuweza kufahamu maandalizi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.